Binadamu ungejisikiaje? Yaani Yohana amekamatwa na kazi aliyotumwa ni kumwekea Yesu mazingira mazuri, alafu anakamatwa anawekwa ndani. Huyu aliyekuwa amekuja kumtetea anaondoka, anaenda zake kuhubiri. Yohana akiwa gerezani alianza kujiuliza maswali ya kibinadamu. Akajiuliza, hivi huyu alikuwa Yesu kweli? Hivi ndio yule Yesu kweli? Yaani angeniacha hivi, alikuwa yeye kweli? Ndipo akawatuma wanafunzi wake wawili, akamwambia nendeni mkamtafute huko alikokwenda kuhubiri, mkimpata mumuulize hili swali hilo ambalo tumesoma hapo, wewe ndiwe yule ajaye au tuendelee kumtarajia mwingine? Unajua hawa wanafunzi wa Yesu nani wa Yohana, na wenyewe walikuwa hawataki kusumbua mtu. Unajua wanasema mtu akiwa na stress, punguza maswali, punguza maneno, punguza maneno ukiongea na mtu mwenye stress. Amen. Wewe unaenda kumwona mtu amelazwa hospital, anaumwa, yaani mpaka shida sindano, na unaanza maswali mengi mengi. Kwa hiyo wamekuchoma sindano aina gani? Wamekupa dawa aina gani? Yaani hata manesi wenyewe majina ya dawa zingine wanakopi na kupaste. Alafu wewe unamuuliza mgonjwa ataje. Hii mambo ya kusumbuana mengine haya, wewe muulize tu hai hai, unaendeleaje? Na sasa niko nafuu. Sio wamekuchoma sindano aina gani? Wamekupa vidonge aina gani? Acha kuongezea watu stress. Mtu ameibiwa simu na vibaka, alafu unaanza maswali mengi. Ile Samsung ile ilikuwa inapiga picha vizuri, ile ilikuwa inatunza beti, ile unajua hazikutoka nyingi, ilibahatika. Yaani kiwanda kilipotoa hiyo walifunga. Yaani mtu akiwa na stress, punguza maswali ya kijinga. Ndio. Mtu amefiwa na baba yake na mama yake, unaanza hapo. Kwa hiyo sasa ada itakuwaje sasa? Baba ndo amekufa, ila sasa kusoma kwako itakuwa shida. Sijui mama, watu watakuonea. Haya maprotisi watanyang'anya yote sasa. Bado subiri mtu kichwa kipoe, kichwa kikae sawa. Hawa wanafunzi wa Yohana walikuwa na akili, hawakumsumbua Yohana. Anawaambia nenda mkamuulize Yesu kama ndiye au siye. Wangekuwa wewe na mimi hapa tungemsumbua Yohana. Wewe siku ile ulimbatiza nani? Wewe sio uliyetuambia tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu ndio huyu? Sio wewe uliyetuambia. Leo unasema tukamuulize. Wakasema huyu tusimsumbue, yuko kwenye mazingira magumu, waacha tupeleke swali lake kwa Yesu. Wamefika wakamkuta Yesu, alafu wakamuuliza, Yesu, unamfahamu Yohana? Ndio. Tuna swali kutoka kwa Yohana. Swali gani? Anauliza. Na wale walikuwa waaminifu, walilileta swali kama lilivyo. Moja ya kibarua kigumu ambacho mwanadamu kimemshinda ni kufikisha message bila kuedit. Mwanadamu ukimpeleka na sentensi mbili, message kule inafiki na sentensi 15. Yaani ameediti, ameongezea, ameweka mpaka taarifa imeharibika. Kuna watu ni maedita, lakini hawa walilibeba swali kama lilivyo. Unafikiri kwa nini watu duniani ugomvi mwingi, watu wanagombana hawaelewani? Ni wapeleka taarifa, wanafikisha taarifa tofauti na iliyotumwa. Wewe unatoka mahali unasema jamani, nilienda kumsalimia sister in law, lakini nilikuta wameshakula tayari, basi kwa hiyo nimerudi sijala hivi hapa nipo niko na njaa.
Sasa wapeleka taarifa, wanasema eti nani jana alikuja kwako, ulikuwa humjali chakula, ameshinda na njaa, mpaka vyakula vingine alikuwa anaviona kwa freezer, lakini na wewe unasema sasa, nasema mimi ni mchoyo, kwani yeye alileta nini? Wanapeleka tena, kumbe chakula kilikuwepo, ila wewe ulienda mikono mitupu kwa sababu ulikuwa mchoyo, ndio maana eti hawakukupa chakula. Kwa hiyo unakuta watu wanagombana hapa, sio kwamba wao na wao wameonana live wakagombana, kuna maedita. Angalia sura ya jirani yako, kama ndo zile za watu wa kuediti taarifa, mwambie kuanzia leo koma, peleka taarifa kama ilivyo, acha kugombanisha watu. Watu wameshindwa kuelewana, sister in law na mother in law, sijui nani in law. Wengine mpaka askofu na baadhi ya wachungaji hawako sawa kwa sababu ya maedita. Michael, waona watu ambao anataka pendwe yeye na askofu, wenzake wachukiwe. Anapeleka peleka maneno, unajua mchungaji fulani simuelewi. Yani huyu, yani kichwa, yani nafikiri ana. Sasa rafiki, ukipendwa wewe na askofu peke yako, ndio tukuachie kanisa hili utasali peke yako. Yaani sisi wengine wote twende, ubaki wewe kipenzi cha askofu. Unapowachafua wenzako kwa askofu, usifikiri ndo utafaidika sana. Sisi wote ni watoto wa Baba, wote ni watoto wa Baba. Usijipendekeze peke yako. Unataka sisi wengine bishop atuone maadui, adui tu shetani tudogo. Wewe ndio uonekane Yesu mdogo. Kuna watu ndio kazi yao kuchonganisha watu, kupeleka taarifa mbovu mbovu. Unajua askofu ni baba. Ukinipe, hata kama kuna makosa nimeyafanya, nionye huku huku. Sasa tunapeleka kwa askofu ili weje? Nikalishe, mwambie bwana hapo umechemka kweli. Sirudie, akisikia mzee itakuwa kesi. Unayamaliza, unaokoa kibarua changu. Sasa unanipeleka kwa askofu, unafikiria askofu unanipeleka kwenye fimbo. Nitaadhibiwa, nitachapwa mpaka nichakae. Amen. Angalia jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio unayemshughulikia hapa. Hawa wakabeba sentence ya swali kama ilivyo. Wakamwambia Yesu, swali lenyewe ni hili. Sikiliza hii question kutoka kwa Yohana. Eti wewe ndiwe yule ajaye au tumtarajie mwingine? Yesu na yeye majibu yake yalikuwa magumu mno. Maswali yanayoulizwa na majibu anayotoa vitu viwili tofauti. Swali linasema wewe ndiwe, yani anaulizwa yeye individual, wewe ndiwe yule ajaye au tumtarajie mwingine? Sikiliza majibu yake. Kamwambie Yohana, vipofu wanaona, viwete wanatembea, masikini wanahubiriwa habari njema. Hivi swali na majibu vinafanana? Maana kwa majibu ya Yesu tutengeneze another question. Tumuulize Yesu, kwenye huduma yako ni miracles gani ambazo zinatokea? Tuambie miracle ambazo zina happen kwenye hiyo ministry yako. Ndo angetuambia vipofu wanaona, viwete wanatembea, masikini. Maana ndio swali linaendana na majibu. Sasa swali, wewe ndiwe au tumtarajie mwingine? Vipofu wanaona, viwete wanatembea, masikini. Hivi swali na majibu vinafanana? Lakini no, Yesu alijibu kisomi. Yesu alijibu majibu zaidi ya majibu. Unajua mtu akikuuliza wewe ni dereva, usiseme eh. Mwambie kaa kushoto, funga mkanda, ingiza gia, alafu simamisha, muulize wanaofanya hivi wanaitwa nani?
Yesu akasema no, mimi siwezi kusema mimi ndiye. Nataka zinitambulishe kazi. Kazi zinitambulishe kama mimi ndiye au siye. Wale watu walikuwa waaminifu. Wakasema majibu yake hayaeleweki, lakini hayo majibu hajatupa sisi, ni ya Yohana. Kama sisi hayaeleweki, sisi ngoja tumpelekee mwenye nayo. Haya mambo ya kwamba hatujakuelewa, kwani sisi ni akina Yohana? Usipende kuelewa vitu vya watu, utateseka. Amen. Kila watu wana lugha zao. Amen. Wakasema ngoja tubebe haya majibu tumpelekee Yohana. Wakafika kwa Yohana. Mmemkuta Yesu? Yes. Kabisa kabisa. Yeye kabisa. Mlipomuuliza alisemaje? Eti vipofu wanaona, viwete wanatembea, masikini wana. Yohana akasema yes. Ni yeye. Ni yeye. Kwa sababu Isaya 61 anasema Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, naye amenipaka mafuta niwahubirie watu habari njema na wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Sasa kama haya yanatokea kwenye huduma yake, ni yeye ameniacha gerezani kwa sababu huu ni msalaba wangu. Na Yesu alishasema msiparamie misalaba ya watu, kila mtu atabeba msalaba wake. Ngoja leo nihubiri kikatili kidogo. Uko tayari? Najua mmezoea injili za baba. Baba ni mlezi. Baba ana mafundisho ambayo anatulea watoto wake, anatutia moyo watoto wake, anatufundisha kwa upole. Sasa amemuita kijana wake mmoja kichaa, ndo mko naye sasa. Ndio namna lazima kuna vitu ambavyo baba hawezi kusema, na bahati nzuri leo ameondoka, kwa hiyo niko free. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo hapa tutanyoshana mpaka Jumapili. Baba atarudi Jumatatu ndo mupeleke mashitaka kwamba baba, yani ulituachia mtu alituambia hivi. Baba kwa upole alionao na hekima atasema, lakini niliwaambia huyu mhubiri anatu challenge tu wingi, kwa hiyo mvumilie. Nilisema na mimi mwenyewe nilipoondoka nilikuwa nawaombea kwamba niwakute mko salama, kwa hiyo na nini, lakini kimoyo moyo najua baba atakuwa anasema yes, hivi vingine nisingesema, amenisemea. Uko tayari? Angalia jirani yako amekaa mkao wa kujihami. Unajua moja ya kitu kinachotusumbua siku hizi kanisani ni watu wanaotaka tuwabebee misalaba yao. Hawa watu ndio wanatufanya, yani wenzao, tutafika mbinguni tukiwa tumechoka sana. Yani kuna wachungaji watafika mbinguni wakiwa wamechakaa, kwa sababu alibeba msalaba wake na wa mke wake na wa watoto wake na wa memba, akabeba misalaba. Wapendwa, leo ngoja mimi niwasemee wachungaji, niseme on behalf. Najua wachungaji wenu wote mlionao wapole wapole. Sasa nimekuja na mimi. Na ngoja niwape siri. Baba nilishamuomba awe baba yangu wa kiroho, akanikubalia. Hivi hapa nilipo ni mtoto wa bishop. Kwa hiyo nikisema hapa msiseme lakini wewe sio mwenye hii kanisa. Baba alinipokea, we nani? We nani una mashaka na mimi? Baba ameshanipokea tayari. Baba ameniruhusu. Wewe unafikiri mpaka na niachia kanisa yeye anaenda Zambia, unafikiri kitu kidogo? Mwambie jirani yako, mwambie tusitishane ndugu, sisi wote ni watoto wa baba. Sisi wote ni watoto wa baba hapa, tusitishane hapa. Amen. Amen.
Na usiseme akimaliza semina hii hatarudi tena. Narudi. Narudi tena. Tena safari hii nikirudi sio siku chache, ni kutoka Sunday mpaka Sunday. Kitaeleweka tu. Amen. Kwa hiyo wako watu wanatuchosha. Wanatuchosha kwa sababu wanataka tubebe na misalaba ya kwao. Jamani, wote tumemwamini Yesu Kristo. Wote tumeokolewa na Kristo. Wote tuko na safari ya kwenda mbinguni. Kwa nini tuanze kusumbuana safarini? Wewe ni passenger wa kwenda mbinguni na mimi ni passenger. Sasa kwa nini uanze kusumbua passenger mwenzako? Na wakati unampa Yesu maisha, hukutupa condition kwamba sasa na God save mimi nimeamua sasa kuokoka, lakini naomba niwape condition. Nikiumwa mje kuniona, nikifiwa mlete hiki, nikigonjeka mkifanya hivi, nikifanya hivi, hukutuambia. Sisi hapa ulisema unampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kama ulimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na Yesu hakutuambia huyo ameniamini mimi matatizo yake mtabeba, hajatuambia. Maana yake msalaba wako pambana nao, pambana nao. Kama itatokea Simoni Mkirene, mshukuru Mungu. Asipotokea, msalaba wako peleka Goligota. Mwangalie jirani yako, mwambie usinisumbue ndugu, na mimi ni passenger. Na mimi ni msafiri wa kwenda mbinguni. Na mimi niko na misalaba yangu. Na mimi niko na pambana hapa na ya kwangu. Sasa kwa nini unaanza kutubebesha mizigo? Unaanza kusema hilo kanisa halina upendo. Mimi niliugua, hawakuja kuniona. Mimi nilifiwa, hawakuja kufanya hivi. Kwani wakati unakuja hapa tulijaza mkataba? Tulijaza fomu na wewe kwamba ukiugua tutakuona, ukifiwa tutanini, ukifanya hivi tu. Kuna fomu yoyote uko nayo? Muulize jirani yako, una fomu yoyote ambayo kanisa tumesign, tumeweka na signature? Wewe ulisema unamwamini Yesu Kristo. Sasa kama umemwamini Yesu Kristo, umepata matatizo, unashindwa kumuita uliyesema umempokea ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaacha kushughulika na yule, unashughulika na sisi. Hivi wewe kweli uko na Yesu wa kweli au na Yesu wa kudhani? Kama una Yesu halisi, una real Kristo, yani kama Kristo yuko ndani yako, rafiki, kwa nini unaanza kuweka imani kwa watu? Ngoja nikwambie, ukifiwa tukikuja kukuona uone muujiza. Useme hey, wamekuja, hey, sikutarajia. Ukiugua tukaja kukuona hospital useme hey, jamani wewe. Kwa sababu vitu vingine na wewe imagine, na wewe fikiria, mkanisa mkubwa kama huu, hivi bishop ana member wangapi? Zaidi ya 7,000 huko. Hivi ungekuwa wewe ungeona hao wote magonjwa yao, kufiwa kwao, matatizo yao, watu 7,000. Natolea tu mifano. Wewe ungeweza? Vitu vingine watu wana complain tu. Yaani mimi nilipopata tatizo hawakuja kuniona, wewe uliyemwamini ni Yesu Kristo, pambana, koma, mwite Yesu kama unatembea naye, mwite Yesu kama yuko pamoja na wewe. Lakini kama huna Yesu, ndio maana unamtafuta kwa wengine. Kina Yusufu na Mariamu walipomkoa wakawa wanamtafuta Yesu kwa wengine, kwa ndugu na jamaa zao. Ndio maana wako watu wengine. Mtu mmoja aliniambia, pastor, na tatizo. Nikamwambia, hey, pole. Naomba uniombee. Sawa. Lakini siombe maombi ya kawaida. Nifanyeje? Akasema ufast 3 days. Yaani mimi ndio ni fast 3 days. Yeye aendelee kuamka na sausage, aendelee kuamka na mikate, aendelee kuamka na kula. Ila mimi ndo nikose chakula 3 days. Msalaba wake ni ubebe mimi. Yeye wanatembea tu.
Mwangalie tena jirani yako, mwambie tusichoshane.